Okay, what's up guys? What's up? Naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu, na kama hujasubscribe ndio kitu ambacho naweza kukukumbusha uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba kabisa katika masomo ambayo yanazidi kuja siku hadi siku. Na leo niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza makosa mawili makubwa ambayo wewe umekuwa ukiyafanya muda mwingi au mara zote, au umekuwa ukifanya vile vile hujui, na imekuwa ikikupa matokeo mabaya. So let's go, tuende moja kwa moja tukaangalie ni makosa gani. Na kosa la kwanza ni wewe kuacha limiter katika unapokuwa unataka kupiga beat, okay? So mara nyingi unapokuwa na install FL inakuwa katika mfumo huu hapa, sawa? Inakuwa katika mfumo huu ambao watu wengi sometimes kuutoa wanakuwa wajui. Huu hapa, alafu pia kunakuwa na hichi kidude hichi, umeona hichi pembeni kimeandikwa limiter. So hiki kilimiter huwa kinaleta shida sana ambayo wewe sometimes huwezi kujua wakati unapokuwa unapiga beat yako. Kwa make sure hii unakuwa umezima au unakuwa umeitoa kabisa. Usiache limiter hapa. Unapokuwa unafungua new project, mara nyingi kunakuwa na hiki kitu hapa kinaitwa limiter, kinakuwa kipo on. So make sure hichi kidude unakuwa unakitoa kabisa. Hiyo ni mistake ya kwanza. Na mistake ya pili ambapo producers wengi wanakuwa wanafanya, unapokuwa unapiga beat na iko na piano na kila kitu, basi make sure zile piano unakuwa unazikati zile lows ili kusudi ziweze kupishana kati ya ile bass pamoja na vinanda. Kwa hiyo vinanda pia havitakiwi kuwa na bass. Na namna nzuri ya ku-EQ hizi chords zako, kwa mfano kama hii. Okay, so utaifungua, utaitia katika channel hapo, utakuja katika kipengele cha EQ. Sawa. Utaifungua EQ, utakuja hapa, so utakuja katika upande wa kukata low. Umeona bana? So utaiplay na hiyo utazungusha. Yes, kwa huku kwenye nafasi ya bass inakuwa inabaki katika bass yake, lakini pia usikate sana kwa sababu mwisho wa siku inaweza ka sound kama roboti. Tusikie. Mwanzo ikiwa huku unasikia na bass, tukitoa. Yeah, so hakikisha vitu vyako unakuwa una cut low ili kuweza kuipa nafasi ya vile vitu ambavyo vinaunguruma kama kiki na bass, au sio? Hivyo ndio tips mbili ambazo nitaka nikupe uweze kuzingatia kama producer unapokuwa unatengeneza muziki wako. Okay. Sina ziada bana, tu Talent, nakukumbusha kusubscribe, kulike na kushare. Kutakia kazi njema na mafanikio mema bwana. Chao.